Hali na sababu makususi walizonazo watumishi wetu. Na katika kufanya hili, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Spika, liko swali limezungumzwa hapa la wenza kufanya kazi maeneo tofauti tofauti. Mwajiri ni serikali. Serikali tunahimiza maadili, lakini tunapenda sana na tuna sera mpaka ya magonjwa ya kuambukiza ukiwemo ukimwi. Tunapoweka wenza maeneo tofauti, kama kuna mambo ambayo mimi huwa yananiuma ni pamoja na jambo hili. Nataka niseme kwa kutumia nafasi hii ya msawazo, tutahakikisha kila mwenye mwenza wake wa kweli wanakwenda kufanya kazi katika eneo moja. Sio lazima liwe kituo kimoja cha kazi. Kama ni walimu, basi huyu atafundisha shule hii na huyu atafundisha shule hii, lakini maeneo ambapo jioni wanakwenda kulala pamoja. Tuwe wa kweli, jambo hili limekuwa linatukera. Waheshimiwa wabunge wote wengi mna maombi na mnaleta kwa Mchengerwa na mnaleta kwangu kwamba tusaidie hawa wamefunga ndoa, wamefanya nini. Ukiwa na cheti cha ndoa na umefunga ndoa ya kweli, maana kuna ndoa zingine za uongo uongo, kulikubali. Tutahakikisha kwa kutumia mwanya huu wa msawazo, basi kila mtu, kila mtumishi ambaye mwenza wake yuko mbali, basi tunawaunganisha ili waweze kufanya kazi kwa raha na mstarehe, na mimi naamini itaongeza tija katika utendaji wa kazi. Mtu akiwa na mwenza wake yuko mbali, kuna kesi tunazipokea. Mimi na mwalimu wangu mmoja katoka Kigoma, mwanamke kamfuata mume wake shule ya sekondari Mbuga. Amefika pale sasa likizo imeisha, anatakiwa kurudi. Unamuona anavyosikitika kwamba anaacha mume wake anakwenda mbali ambako hawataonana kwa muda mrefu. Kitu hiki hakikubaliki, inaweza ikawa ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo lazima tutakisimamia na tuhakikishe kwamba tunatumia fursa hii ya bajeti kuweza kuweka msawazo na kuhakikisha kwamba wenza wanakaa.